Hata ukiangalia mfano ushirikiano, umeelewa? Ushirikiano wa Bongo Fleva na dance ni ushirikiano tofauti, umeelewa? Wao wenyewe wanajiona kama wao ndio wao washawini kila kitu, lakini sisi tulikuwa na ushirikiano mkubwa sana na watu wa Bongo Fleva na vikundi vingine tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia labda Bongo Fleva, mtu kama Mr Nice, mimi ni mtu wa kwanza kumtambulisha Mr Nice pale, unakuta kama pale wakati ule Billicanas, ilikuwa lazima mwanamuziki lazima uje Billicanas utambulishwe, watu wakutambue. Sio huyo tu, wanamuziki wengi sana, umeelewa, washapita pale, lakini wao hawana sehemu ya kusema kwamba bana tumsupport mtu fulani au tumuite mtu fulani tushirikiana naye. Ni baadhi sana, ni wachache sana wanaweza kufanya hivyo, na nikikutajia ni wachache ambao wanaweza kuwa na ushirikiano labda na wanamuziki wa dansi, ni wachache sana, umeona. Kwa hiyo wao kwa upande wao wanajionaga wao ndio wao, na sisi wanatuangalia sisi tuko hivi, lakini hii miziki huwa inazunguka, yani inazunguka, umeelewa? Hii miziki inazunguka kwamba leo wanaweza katoa vitu vizuri wao, lakini kesho sisi tukajipanga au vizazi vyetu vikajipanga vikatoa vitu vizuri, wakarudi wakawa wanasaidiana na wale. Je, wewe usipomsaidia mimi kizazi changu kitakusapoti wewe? Haiwezi kukusapoti kwa sababu hauko karibu na mzazi wake.
Unadhani ni kwa nini wasanii wa Bongo Fleva wanakuwa mbali na nyinyi wasanii wa dance?
Sijajua ni kwa nini, sijui ni hofu au nini, lakini mimi nadhani nchi zingine zikiangalia wanamuziki wengi sana wanaheshimu wale watu ambao waliopita. Lakini mfano kama mimi niliheshimu sana kizazi kilichopita, mfano kina Mzee Gurumo, naheshimu kina Bichuka, kina nani, hata kipindi kile cha nyuma, mfano kina Sugu, kina nani, tulikuwa nao vizuri na walikuwa wanatembea, hawawezi kukaa bila kutembea kwenye concert zetu, wanakuja kututembelea, wanakuja kufanya, tunakuwa tunashirikiana nao, tunakaa chini, tunaongea, tunapeana maidia, tunafanya nini. Mfano mdogo, mimi nilifanya kazi na watu wengi sana wa Bongo Fleva kipindi kile ndio inaanza, kina Sister P, kina Inspector Harun, kina nani, tushafanya nao kazi nyingi sana, umeona. Lakini sasa hivi yani wanajifanya kwamba wako busy kiupande wao zaidi kulikoni hata kushirikiana na mtu mwingine kusema kwamba wakae waangalie. Ina maana unawaangalia, si kwamba nawaangalia kinamna gani, unaangalia kutokana na nini? Kutokana na kwamba hii music inazunguka. Leo utanihitaji au kesho utanihitaji. Umeona? Utahitaji mchango wangu hata kama ni kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo nadhani wao wenyewe wanatakiwa wakae wajue kwamba kuna watu fulani hata nahitajika nikamshirikisha, au kuna watu fulani nahitajika labda nikapata mawili matatu kutoka kwake. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Ila sasa ukizungumza namna hii, Watanzania wengi nao hawakai kukwambia huyu naye anatafuta kitu fulani, au anatafuta design fulani. Hapana, sisi hatuhitaji kitu. Sisi tulishafanya makubwa na tunaendelea kufanya makubwa. Sio kwamba tulishafanya tuendelee, kwa sababu bila hivyo wewe usingeniita leo hii mimi nikafanya interview na wewe. Ungenyamaza kimya tu bila kuniona kwenye show kama hii ya Dar Live, usingefanya interview na mimi, labda ungeniona tu kama hivi, kawaida tumeona. Lakini sisi wote tunaamini kwamba music inazunguka na music ni ushirikiano. Na music kuna leo kuna kesho, utamsaidia mwenzako au wewe atakusaidia mwenzako. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Sasa leo rais ametoa msamaha kwa wasanii wenzako wa muziki wa dance, Babu Seya pamoja na nani Papii Kocha. Unaweza ukazungumziaje kwa wanamuziki wenzio?
Kwa wanamuziki wenzangu, nafikiri hilo ni jambo la msingi ambalo wengi kilio chetu kilikuwa ni hicho hicho. Kitu kikubwa ni kwamba mimi upande wangu sikutaka niingie zaidi ndani kulingana na nini, na yale masuala ambayo yalikuwa upande kipindi kile tulikuwa siyatambui. Unaona, siyatambui kwamba, yani sio kwamba siyatambui kwamba labda wao wako ndani, kwa sababu hata ndani tulienda tukawaona, tukakutana nao na Twanga. Hii mwaka jana nakumbuka kulikuwa na show aliandaa Shigongo ya kwenda kupigia wafungwa kule ndani. Bahati mbaya au bahati nzuri, bahati mbaya nakisema kwamba mimi nilikosa kwa sababu nilikuwa na shughuli muhimu sana ya msingi sana nyumbani. Umeona, lakini nilikuwa nimeshapangwa na mimi niende. Na Papi ni mtu wangu wa karibu sana, hata Nguza mwenyewe ni wetu wa karibu, lakini aliniulizia.
Sema tu nilikuwa na jukumu kubwa sana ambalo lilikuwa la msingi pale nyumbani kwetu Kibaha. Ndio maana nilienda Kibaha nikakosa kwenye ile show na nilisikitika sana kwa sababu gani nilikosa ile show. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hili jambo la msingi alilolifanya Mheshimiwa Rais ni jambo ambalo kwa upande wao limewadhihirishia watu kwamba Mwenyezi Mungu tuko naye pamoja. Na walibwaga moyo kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawasikiliza katika maombi yetu na mambo yao. Mimi kikubwa zaidi mimi namshukuru Mheshimiwa Rais, vile vile nawapenda kuwapa pongezi wao kwa uvumilivu waliofanya, na ule uvumilivu ndio umezaa matunda yote. Lakini ingekuwa kwamba labda kuongea ongea sana ile nayo haisaidii. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyotenda miujiza kwa kitu kama hiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wangu mimi namshukuru, na waje kwenye dunia yetu hii waangalie. Kwa hiyo ina maana kwamba leo, kesho, kesho kutwa hata Bongo Fleva watahitaji wafanye nao. Ndio maana nikakwambia muziki inakusaidiana. Umeelewa eh? Kwamba kama mtu aliupuuza muziki wa dance, lakini leo, kesho, kesho kutwa atahitaji kufanya collab labda na Papii Kocha, atahitaji kufanya collab na, lakini yule ni mwanamuziki wa dance. Kwa nini usiwe karibu na mwanamuziki wa dance? Kwa nini mpaka promotiwe labda hapa umemwona katoka? Kwa nini alivyokuwa kule ukwenda kumuona?
Mimi nafikiri labda kwa sababu wasanii wengi wa Bongo Fleva sasa hivi ni generation ambayo imekuwa haijawahi kusikia muziki wenu, ndio maana inakuwa wazito labda kuwafuata na kufanya kazi pamoja kama ilivyokuwa zamani mkichanganyika.
Hakuna hiyo, mimi nakubishia, hakuna generation ambayo haitosikia muziki wetu sisi. Generation ambayo mimi mtoto wangu wa kwanza ni wa 95. Anaelewa mwanzo mwisho mpaka sasa hivi kwamba imetoka hiki kimeingia hiki, imetoka hiki kimeingia hiki. Kwa hiyo ina maana yule anaweza kujua kwamba fulani hana ushirikiano na babangu, fulani hana ushirikiano na hivi. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba usitaki kuniambia kwamba mtu sasa hivi anayeimba Bongo Fleva kwamba ni hajawahi kusikia kazi zetu, hapana. Hiyo nakubishia, lakini wale tu wana ule upembeni wa kivyao. Mimi nishakaa nao na nishakuwa nao na tushakuwa na magrupu mbalimbali, tushakuwa na nini. Umeona? Unakuta hata katika grupu mfano wanaweza kachati wenyewe, mfano wanaweza kabishana message kwenye ile grupu, lakini ukiingia mimi nikicomment kitu fulani unakuta watoto wako kimya. Umeelewa? Wako kimya, unajishauri kwa nini? Umeelewa? Kwamba yani wale wenyewe labda wanasema ah, huyu sio Bongo Fleva mwenzetu, huyu bwana huyu alishapita na wakati.
Anyway, unaweza kuambia nini sasa wasanii wa muziki wa Bongo Fleva ambao wanakusikiliza?
Watafuta ushauri au wakae watutafute. Umeelewa? Vitu kama hivyo vinahitajika. Sisi tuko kwa ajili yao na wao wapo kwa ajili yetu sisi. Umeelewa bwana? Sisi wote ni wamoja. Ndio maana nakwambia kwamba Papii Kocha ametoka, lakini kuna mtu atataka kufanya naye collab labda mfano. Umeelewa? Je, akatae kwa sababu yeye ni mwanamuziki wa dance? Au labda kwa sababu tu amepromotiwa? Au kwa sababu atatafuta tu kiki ya kusema kwamba amefanya kitu na mtu fulani? Lakini tuna uwezekano mkubwa sana wa kufanya kazi na ile kazi ikaonekana. Mfano mimi nimefanya kazi na watu wengi sana. Nimefanya kazi na Kasimu, nimefanya kazi na Shilole, nimefanya kazi wale watu ambao najua kabisa kwamba huyu bwana ni mtu wetu, ni kaka yetu, ni tunaweza tukaona tukafanya ushirikiano naye pamoja na tukafanya kazi nzuri. Umeelewa?
Sasa kama umefanya kazi na Shilole na Kasimu, sasa ni msanii gani ambaye anakuwa mzito kwako? Kwa sababu hao tayari ni
Wengi tu, wapo wengi tu. Wengi tu.
kama nani mzito?
Mimi nishawafuata na kuwaomba. Lakini mtu mwingine anakuambia, ah bwana, huyu ana booking mpaka mwakani mwezi wa 4, mwezi wa 5, si mwakani. Leo hii unamfuata na kwambia mwakani baba umfuate mwezi wa 4 au mwezi wa 5. Wakati ni kitu cha kawaida. Na ukiangalia anakuambia mwezi wa 5, mwezi wa 4, hapa katikati anafanya collab na wanamuziki wengine wengi na wengine wadogo wadogo tu.
Wengi wanakuwa wa nje au wa ndani?
Wepi?
Au wasanii wa nje ambao wanafanya nao?
Mimi
Ambao wanafanya nao yeye wanakuwa wa nje au wa ndani?
hapa hapa ndani. Umeelewa? Hapa hapa ndani. Lakini sasa unasema sasa kuna utofauti gani mimi kufanya collab na huyu na yeye kufanya collab na huyu mwingine ambaye unakuta mwingine hata hana hata jina labda mfano. Kwa hiyo ni vitu fulani hivi vya kibinafsi. Yaani mimi wasipendagi vitu vya kibinafsi mtu avifanye. Umeelewa? Kwa hiyo hii muziki ni ushirikiano. Na ushirikiano wa muziki kwa upande wetu sisi sio hapa tu. Waweza kukuta hata wenzetu nje, marejendari unakuta wapo nini, hata kwenye mashughuli au masherehe fulani, umeelewa? Sherehe fulani mtu wanaangaliana sura. Umeelewa? Bana sherehe hii hivi na hivi na hivi, wanaangaliana sura, wanaangaliana hivi, wanaangaliana kwamba mtu fulani kamfunika nani, fulani kamfunika nani kuhusu mavazi.
Hayo sio maisha. Kesho kesho kutwa, je, limekutokea tatizo au peke yao ndio watakao kuwepo? Umeelewa bwana? Kwa hiyo twende mbele, tuangalie nyuma na tuangalie kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Umeona? Hata katika mashughuli wengi sana washasemaga wanamuziki wa Bongo Fleva na kawaida tu swala lao peke yao. Umeona, labda misiba kwenye wa dansi wachache sana utawaona wanamuziki wa dansi. Mfano sisi.